Hadi kufikia mwaka 2020, mkoa wa Kagera umekamilisha jumla ya miradi ya maji 73 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 62.5, hivyo kuongeza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi kutoka asilimia 42 iliyokuwepo mwaka 2015 katika miji hadi kufikia asilimia 65 iliyopo sasa, na kwa vijijini kutoka asilimia 53 hadi asilimia 67. Ongezeko hilo ni kwa miji ya wilaya ya mkoa ambapo inatarajiwa kiwango cha upatikanaji wa maji kuongezeka kwa sababu ya uwekezaji katika miradi inayoendelea katika manispaa ya Bukoba, ambapo upatikanaji wa maji ni asilimia 90 inayotarajiwa kupanda hadi kufikia asilimia 95 ifikapo Juni 2021 baada ya mtandao mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Bukoba BUWASA kuongezwa katika maeneo ya pembezoni. Ujenzi wa miradi mikubwa ya maji mjini inayohusisha ujenzi wa miradi ya maji unaoendelea katika mji wa Kayanga wilayani Karagwe, mji wa Kyaka Bunazi wilayani Misenyi, mji wa Kemondo hadi Maruku wilayani Bukoba, mji wa Biharamulo na ujenzi wa mradi wa mifumo ya maji taka mjini Bukoba. Thamani ya miradi ya maji ambayo imekamilika na ambayo inatekelezwa kwa sasa imegharimu zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 216.5. Januari 26 mwaka 2021, Waziri wa Maji Jumaa Aweso alifanya ziara ya kikazi mkoani Kagera kwa lengo la kuzungumza na watumishi wa sekta ya maji sambamba na kukagua maendeleo ya ujenzi wa miradi ya kimkakati ya Kemondo wilayani Bukoba na Kyaka katika wilaya ya Misenyi. Katibu tawala wa mkoa wa Kagera Profesa Faustin Kamuzora alimlaki Waziri Aweso na kisha kwenda kuzungumza na watumishi wa sekta ya maji katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera mjini Bukoba, kwanza akiwakumbusha wajibu wao.
Lazima tukubali hii kazi tunaiweza na wala haijatushinda. Hatuwezi kukubali na kujenga tabia, yani kuona wananchi wa Karagwe kukosa maji kaonekana ni haki yao. Hatuwezi kukubali kuona wananchi wa Kyerwa kukosa maji yani ikaonekana ni haki yao. La hasha. Waziri wa maji, naibu waziri wa maji, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Maji, faraja yetu ama kuwepo katika nafasi hizi ni kuona Watanzania wanapata huduma ya maji. Si busara hata kidogo, yani sisi wizara yetu ya maji yani iwe wizara ya kusemwa semwa, haiwezekani. Si busara hata kidogo kuona mradi wa maji upo asilimia 98, 95, maji watu hawapati, haiwezekani. Si busara hata kidogo kuona mradi wa maji eti tunaambiwa hapa zimeliwa milioni 300, hapa zimeliwa milioni 200, hapa zimeliwa milioni 500, hapa imeliwa bilioni 1. Haiwezekani. Wizara ya Maji haijaajiri vibaka. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu wenye weledi, wenye taaluma, wenye uwezo wa kuweza kuisaidia wizara hii ya maji. Mnyooke. Msipokubali kunyooka, sisi tumejitolea kuwanyosha.
Waziri Aweso akasisitiza haki na wajibu kwa wananchi wanaopatiwa huduma ya maji.
Ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji. Pamoja na haki hiyo ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, lakini mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini pamoja na wajibu huo wa kulipia bili za maji, basi zisiwe bambikizi. Leo mtu umetoka huko umeuziwa na mumeo, basi unasema huyu atanikoma. Hakukome vipi? Mtu ametumia maji 20,000, mlipishe 20,000. Sio ametumia maji 20,000 unampa bili ya 190,000 kama ana kiwanda. Hapana. Na EWURA walikuwa wanataka kupandisha bili za maji Januari hii, nimestopisha marufuku mpaka tutakapokuwa tumethibitisha kwamba hapa kweli inatakiwa bei ipande, lakini bei ibaki ile ile, hakikishe watu wanapata huduma. Si huduma tu, huduma ambayo isiyoumiza watu. Tuone hiki anacholipa anastahili kulipa. Kuna maeneo unakuta bili inayotolewa si halisia. Kwa hiyo mkurugenzi, kama ulikuwa na nafasi ya kupandisha, naomba.
Mheshimiwa, hapana sisi.
Haya, mpigieni makofi mengi sana. Tunafanya tathmini ili tuweze kujiridhisha Sehemu ambapo tunaona kweli hapa panastahili tutaweza kuchukua hatua, lakini sehemu ambapo tunaona hapastahili hatuwezi kukubali kuwaumiza wananchi wetu. Tupo kwa ajili ya kusaidia taifa letu na tupo kuwasaidia wananchi waweze kupata huduma ya maji safi salama, lakini basi wasiumizwe.
Baada ya kumaliza mazungumzo na watendaji wa sekta ya maji, Waziri Aweso akatembelea mradi wa maji wa Kyaka Bunazi. Huu ni mradi wa kwanza utakaotumia chanzo cha mto Kagera endapo utakamilika, ukiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Magufuli. Rais Dr. Magufuli alipokuwa katika ziara yake mkoani Kagera mnamo Julai 11 mwaka 2019 mkoani Kagera, alisisitiza maji ya mto huo kutumika kama chanzo cha mradi mkubwa wa maji utakaonufaisha wakazi zaidi ya 70,000 wa mji mdogo wa Kyaka na Bunazi ambao wamekuwa hawana uhakika wa maji safi na salama kwa muda mrefu sasa. Wizara ya Maji ilikabidhi rasmi ujenzi wa mradi huo kwa mkandarasi kampuni ya China Civil Engineering and Construction Corporation Juni mosi mwaka 2020 utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 15.1. Utekelezaji wa mradi huo unaotarajiwa kumalizika Juni 2021 na kuzalisha lita milioni 6 kwa siku umegawanyika katika sehemu mbili, ambapo moja itatekelezwa na kampuni ya CCECC kwa gharama ya shilingi bilioni 9.4 na nyingine itatekelezwa na wataalamu wa ndani kwa gharama ya shilingi bilioni 5.7.
Mradi huu unajenga chanzo cha maji pamoja na mtambo wa kutibu maji, yani water treatment plant. Chanzo chetu cha maji tutatarajia kukijenga kina uwezo wa kuchukua maji zaidi ya lita milioni 7 kwa siku. Lakini mtambo wetu una uwezo wa kutibu maji lita milioni 6,547,000 kwa siku. Lakini vile vile tuna tenki la kuhifadhi maji ambalo lina ujazo wa lita milioni 2. Hiyo ni kwa siku. Na katika kazi hii tunatarajia kupampu maji kwa masaa 22 ndio operation itakuwa imekamilika, tunaanza kutoa maji. Lakini kwenye eneo la site tukiangalia, tuna ujenzi wa hapa ni eneo la ujenzi wa tenki ambalo limeshakamilika kwa 90%. Tumebakiza tu kumalizia kufunga fitting na baadhi ya finishing. Lakini vile vile tuna ujenzi hapa wa chujio letu la maji, yani mtambo wa kutibu maji. Tumeshaanza kujenga, upo kwenye 40% na ndo tunaendelea nao kujenga. Lakini vile vile kwa pembeni pale kuna jengo la maabara, chemical building, kwa ajili ya kuhifadhi madawa, kuchanganyia madawa pamoja na ofisi za watu watakaokuwa wanafanya operation hapa za kila siku. Lakini vile vile kwenye site yetu hii tuna jengo kwa ajili ya watu kuishi watakaokuwa watumishi wanaofanya kwenye mradi huu. Lina uwezo wa kuchukua watumishi wa familia 2 na lenyewe lipo katika hatua za kuwezeka.
Waziri Aweso, licha ya kuridhika na kazi iliyokwisha anza kufanyika, amemtaka mkandarasi pamoja na watendaji wanaosimamia mradi huo kuhakikisha unakamilika kwa wakati uliopangwa.
Kuja kuona mimi mwenyewe waziri mwenye dhamana, lakini la kwanza tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tutafanyia kazi kwa wakati. La kwanza kupitia gharama za mradi, nadhani timu ipo ya naibu katibu mkuu kuhakikisha kwamba je, gharama hizi ni halisia. Lakini la pili, mradi kukamilika kwa wakati. Tumeongea na mkandarasi, hatutokuwa na muda wowote tena wa kazi za nyongeza. Muda huu uliopangwa lazima wafanye work plan kuhakikisha kwamba tunakamilisha mradi within Julai, tukabidhi na wananchi wa Kyaka Bunazi waweze kupata huduma ya maji. Sisi kama wizara hatutokuwa kikwazo, hususan katika swala zima la utoaji wa fedha, kuhakikisha kwamba tunatoa fedha kwa wakati, mradi uende na wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji. Maji hayana mbadala, maji hayana ngoja ngoja. Wataalamu wetu pamoja na wakandarasi tutabanana nao kuhakikisha kwamba mradi wanaokamilisha kwa wakati na wananchi wa Kyaka Bunazi waweze kupata huduma ya maji. Lakini niwakumbushe tu maneno machache ambayo Mheshimiwa Rais alisema mwisho kwamba mkishindwa kukamilisha mradi huu mwafa. Hamtokufa pikeni, manake hata mimi waziri kwa sitokuwa tayari katika hilo. Tutabanana usiku na mchana kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na wananchi wa Kyaka Bunazi wanapata huduma hii ya maji na ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka katika eneo hili la Misenyi.
Wananchi nao hawakusita kuelezea matarajio yao.
kuhusiana na ujenzi wa mradi huo wa maji.
Kwa kweli tunapata changamoto sana ya maji kwa sababu unaangalia tunapokuja kuchota maji, maji tunayakanyaga moto, tunayachota. Kila mtu anakuja kwa hali tofauti tofauti, anakanyaga kwenye maji. Maji yenyewe ni machafu, ukiangalia tukinywa tunapata tumbo, matumbo. Kwanza sasa hivi hapa tumepata changamoto ya matumbo. Matumbo yametuuma sana kwa kutokana na maji yale tunayokunywa. Tukiangalia maji ni machafu, kila mtu anafulia hapa, hapa ndo pa kufulia, ndo pa kuchota maji ya kunywa. Hizo ni changamoto tunazozipata. Tunategemea tukipata huu mradi wa maji, tutakuwa na maji masafi, salama, mabomba yatatufikia karibu, maji yatakuwa kila mtu ana maji yake ndani, ambao wana uwezo huo, tutakuwa na maji ndani. Tunaweza tukawa na afya nzuri kutokana na maji tutakayoyapata hapa karibuni. Tunategemea mradi mtusaidie sana, maana tunapata shida sana ya maji. Yaani maji hapa yamekuwa kero sana, hasa kipindi cha mvua. Maji haya yani kipindi cha mvua yanachafuka sana, yani uchafu unauona unavyotirika, unatoka huku unaenda hivi, unafika hatua unasimama. Sehemu nyingine maji yatiririki, kwa hiyo uchafu unasimama hapo hapo. Tunakuja tunachota huo uchafu ndo tunaenda kupikia, tunakunywa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie sana.
Tukatunukiwa kupata mradi wa maji safi na salama. Na ilivyo ni kwamba tunashukuru serikali yetu tukufu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Baba Dr. John Pombe Magufuli kwa juhudi zake na kwa kufikia mpaka saa hizi harakati zilizopo ni za kupata maji safi na salama. Mheshimiwa, tunamshukuru sana kwa hivyo, na hizi changamoto zilizopo ni ndogo ndogo, Mamilioni yanakuja kuteketea hapa, kuja kusafisha ya maji kufanya masi, ndio itashindikana. Kwa hivyo tunaomba shughuli hii iendelee uzuri na tupate maji safi na salama. Na nikwambia kwamba mimi ni mzaliwa hapa, hatujawahi kupata jambo kama hili la kufika kwamba tupate wataalamu wa maji kuja kutupa maji.
Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba RUWASA pamoja na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Bukoba BUWASA inaendelea na usimamizi wa ujenzi wa mradi mwingine wa maji wa Kemondo hadi Maruku unaotarajia kuhudumia wakazi wa kata tano ukigharimu zaidi ya shilingi bilioni 6.
Kulikuwa na mgogoro kidogo wa wananchi kwa sababu ilikuwa ni eneo la wavuvi, walikuwa wamejenga jenga pale. Naibu katibu mkuu ameenda pale amesaidia kwa vile amesaidia na wale wananchi wakaelewa, na uongozi wa pale wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa amesaidia katika kuelimisha wananchi na wakaelewa. Ule mradi wa Kemondo unajengwa unasimamiwa na RUWASA kwa maana ya Bukoba vijijini, na sisi BUWASA tunasaidizana na wale, tumefanya ile design ya ule mradi, na ule mradi vile vile una component mbili. Ule mradi una tenki litajengwa na mkandarasi ambao tayari isha hatua za kutangaza mkandarasi anaweza kupatikana kwa ajili ya ujenzi, ile ishafanyika. Lakini kwenye intake tunaifanya kwa kutumia force account. Tunafanya sisi BUWASA tunashirikiana na RUWASA, lakini tuna wataalamu vile vile ambao ni wabobezi katika hizi kujenga hizo intake, tuliwapata kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mwanza, MWAUWASA. Wale ndio tunasaidizana nao, lakini wao ndio wanaotuongoza.
BUWASA imeanza kutekeleza maagizo yaliyotolewa na Waziri Aweso, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wakazi wote wa manispaa ya Bukoba wanapata maji safi na salama.
Bukoba, mamlaka ya maji, tunatoa huduma kwa masaa 24. Saa 24 maji yanapatikana. Tunacho chanzo kikubwa ambacho kilijengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilikosti bilioni 31.6 pesa ya Tanzania, na mradi huu una uwezo wa kutoa cubic mita milioni 18.
Lakini uhitaji wa manispaa ya Bukoba kwa sasa ni milioni 13. Kwa hiyo bado tuna reserve. Tuna reserve na mtandao wetu kwa sasa hivi tumekava 90%. Na kwa maana ya network tuna kilomita 246 kwa manispaa ya Bukoba. Tunazo kata 14, lakini kata zilizofikiwa na mtandao wetu ni kata 12. Kuna kata mbili ambazo ni Buhembe na Nyanga. Kata hizo zitafikiwa kwa sababu kuna mradi unaoendelea sasa hivi. Mradi una gharama ya bilioni 2.5. Serikali imeshatoa milioni 300, ambapo tayari tumeshaanza ujenzi wa tenki unaendelea. Mradi huo ndio vile vile utakaofikisha maji katika chuo kikubwa kinachojengwa cha VETA ambacho kilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika manispaa ya Bukoba tunao mradi mwingine ambao ni huo wa awamu ya pili ambao unaendelea, tunaendelea nao vizuri katika, tumeanza na ujenzi wa tenki. Lakini katika usimamizi wa hii miradi ya maji vile vile tunasimamia baadhi ya wilaya katika mkoa wetu wa Kagera. Tunasimamia mradi wa Kanyigo Kikukwe, mradi uko 88%. Mradi unatoa huduma ya maji, wananchi wanapata huduma kama kawaida. Bado kuna maboresho machache machache ambayo tunaendelea nayo. Tuna mradi mwingine Kyerwa, mradi upo na wenyewe 80%, huduma inapatikana. Tunayo miradi mingine tunayosimamia katika wilaya ya Karagwe, iko miradi mitano, iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo kama mamlaka hatusifanyi kazi tu kwa hapa manispaa ya Bukoba, wizara imetuamini, kwa hiyo inatupa na miradi mingine katika baadhi ya wilaya. Tunasaidizana na wenzetu wa RUWASA walioko kule vijijini katika kutekeleza ile miradi.
Suala la kuweka uwiano sawa wa malipo ya ankara baina ya BUWASA na wateja wake nalo limeanza kutekelezwa.
Kwenye swala la ankara za maji au bili za maji, ukiangalia ni kitu ambacho vile vile waziri wetu wa maji kila sehemu anayopita analiongelea kwamba kumekuwa na changamoto kwamba wataalamu wetu wasoma mita wanabambikia wateja bili. Tunashukuru kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, kama BUWASA kwa sasa tunachokifanya, kabla bili haijatoka, kwanza yule msoma mita anapoenda kusoma mita huwa kuna message mteja wetu anaipata kwamba bili yako imesomwa leo tarehe fulani, jilizishe kabla hujapokea bili. Kwa hiyo mteja anaenda kuangalia kile kilicho kwenye bili yake pale, na tumekuwa na kadi tunawekea kila mteja kwamba msoma mita akienda kusoma ile mita anasaini na mteja anasaini, na hii message ambayo mteja anaipata kabla bili haijatoka, anaangalia, je, ule usomaji ambao tumemtumia sisi ni kweli na kilichotumwa kwake ndicho kinachosomeka pale kwenye ile mita yake. Kwa kiwango kikubwa wananchi na wateja wetu wanaendelea kuelewa, lakini kuna baadhi ya wateja hawataki kusoma, hawataki kuangalia ule usomaji uliopo pale. Lakini wengi wamekuwa wakija, tunawaelimisha, tunawaelezea, lakini kunakuwa na changamoto moja. Unakuta mteja mwingine pale kwenye bomba lake kuna leakage, anakuwa haelewi. Unampa tu zoezi ambalo ni rahisi, mwambie kwamba funga mabomba yote ndani, kaangalia kwenye mita inazunguka au haizunguki. Wengi unakuta anasema kwamba inazunguka, basi hapo unakuta kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha wananchi wetu na wateja wetu kwa ujumla wake hizi bili, na tunamwambia kwamba hatuna tabia hiyo ya kumbambikia mteja wetu bili. Watu wanakuja, Tunawaelezea, tunatatua changamoto zao. Lakini kumekuwa na wateja wengine hataki bili isomwe, bili imo ndani ya geti. Kwa hiyo ile na yenyewe ni changamoto. Lakini kwa sasa hivi tumeweka utaratibu, tumewaandikia barua wateja wetu wote ambao mita ziko ndani ya geti. Tunataka zile mita zitoke nje. Ule inakuwa ni unasomewa kwa wakati.
Sasa hivi lazima tufanye kazi kijeshi kwa pamoja, usiku na mchana, kuhakikisha kwamba miradi ile inakamilika.